Gavana, hebu muulize kama anajua mimi na date nani. Hebu mwambie mimi sinuangi uoga.
Mimi nauliza kama Hannah Benta anataka watu tujue ana date mtu mwenye ni important na ni mtu ako na pesa. Guys, kama mimi tayari naishi maisha yenye Hannah Benta anaishi, nakiweza tap tap napatako vitu zangu. Haiko ki heavens. Alafu napata mtu, niko na mtu anajiweza. Naenda kutafuta na baby daddy tupelekane wapi? Na tena kutafuta baby daddy wa matusi nipelekane na yeye wapi? Eh?
V8 ndio nikuambie baba, watu wanaweza pata hata mara 100, mama ni moja. Baba unaweza pata hata mara 1000 lakini mama ni moja.
Nani huyo amefinya point hivyo? Ni V8 ama ni nani?
Si ni huyu moderator wangu. Ni huyu moderator wangu.
Shinya uyoma kama kawa.
Shinya Uyoma. Kesho asubuhi niko hapa na soda. Hebu rudia tena.
Mimi unajua uzuri wangu.
Baba unaweza pata hata mara 100 ama mara 1000.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unajua amesema dada yake si wa kwanza kukuwa step mother. Mimi hata V8 na hii mwili kubwa niko nayo, siko ready kukuwa step mother. Yaani challenges za kukuwa step mother si nyarata, nyaramba.
Nani anakubalingi kuwa step mother?
Yaani
Ati "Oh, leta tu mtoto, leta tu mtoto." Nani? Hata mimi ni bibi wa tatu, nne, tano, niko bibi wa 10 huko na sitaki step nini, step kiang'oa goiko. Sitaki.
Na nikwambie kama kuna makosa tu yani Captain Sammir anaweza kufanya ni Gilo kukanyagisha mguu Amerika. Yaani Gilo kufikisha mguu Amerika, Captain Sammir ako single. Na wacha nikwambie Captain Sammir na yeye akirudi Kenya wajaribu waonje Therese, waonjana tu na Hannah Benta kitoko tu kitoko.
Wisha.
Ni unaona Captain Sammir anajifanya hapa ati mimi I want nani Omondi to be there. Mwanaume mgani ashaitaka mwanaume mwenzake akue? Mulisikia wapi? Mwanaume mwenye kama ukweli interest zake ni mtoto. Captain Sammir ameamua kutumia hii kitu kama content kwa sababu kama si anapenda tuko tunajua Captain Sammir. Mimi kwanza nilikuwa sasa anako Captain Sammir. Lakini mimi nawauliza, mwanaume mgani watu wanazungukia? Ile siku niliona Captain Sammir amesimama mbele ya nini? Mbele ya kamera, ameshikako pombe kwa mkono. Sijui kama mlimuona. Ameshika pombe kwa mkono
Baraka kwa matako.
nakwambia
Uliona koti yake? Uliona koti yake siku ya harusi?
Inaanzia kwa matako.
Siku ya harusi uliona koti?
Wachana na siku ya harusi Shinya Uyoma, najua hii ulimiss. Unajua moderator wangu pia utembeangi ukitafuta umbea. Captain Sammir alikuwa amesimama mbele ya kamera na kinyasa. Hajavaa boxer, ako mlevi ameshika kwa pombe kwa mkono.
Ai.
Kitu yake imefura imetoshana ng'ang'a.
Inatoshana kama ya yule mzungu mwenye ana dansingi.
Gilo
Wacha nikwambie Hai, si ni ma iPhone wanapewa. Umesema ako na bogoyo banana.
Nakwambia hiyo kitu ilikuwa inagonga tunajua, alafu yeye anatoka kule kwa nini? Ile saidi yetu ya mandugu zetu. Kitu inafanya alafu alikuwa anaambia bibi yake sijui naweza kukudansia. Alafu inagonga tu mbogaria mbangaria. Mbongoria mbangaria. Nikasema nini huyu
Ukafikiri Waingo ukafikiri yako ni ile rungu ya wanyonyi huko kwa nini? Eh? Huko mwenye anachunga shule.
Nikasema kwenda Wanyonyi hadi. Wanyonyi hadi umetembea ukaenda ukafika mpaka Kisii. Ukachukua kijana wetu US ukampatia nini? Rungu. Pongorio pangaria. Nikashindwa kwani mimi bwana wangu akifanyako hivyo ama boyfriend akifanyako hivyo naangusha live. Mimi watu hawezi ona ile kitu na na mkae mkijuako Shinya Uyoma, kwa sababu wanawake walishaona hiyo kitu yenye ilikuwa ina dance dance kwa ndoo. Mimi hata ilinipa yako aibu, iliniogopesha. Na kuambia sasa najua watu ambao wanangoja Captain Sammir alande Kenya.
Kila yani ilikuwa inafanya chwap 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 kila pande zote.
Alikuwa amevaa kinyasa ya black, hizi vinyasa za mpira ya black, alafu amelewa na ni kama alikuwa Na ni kama alikuwa amekunywa nini Gilbey's ya US.
Aha. Hizi light light.
Kwa sababu nilisikianga watu wakikunywa Gilbey's wana nini, wanafurahako huku chini.
Ehe.
Sasa ni kama alikuwa amekunywa Gilbey's. Sasa hiyo kitu yake imefura.
Hakuwa amenyonga.
Alafu ni kama yes, ni kama pia hakuwa amenyongesha yako bwana bibi harusi.
Hakuwa amenyonga.
Sasa tunajuanga comment section venye wako na tabia mbaya. Hata sahii kuna wengine wanacheka. Sasa bibi yake alikuwa amemwambia, akaambia bibi yake naweza kukudansia, naweza kukudansia. Akaamuka kutoka mahali alikuwa ameshika mzinga kwa mkono. Pengelie pongolio. Penge nikasema yawa. Bibi harusi chukua bwana harusi kimbizana naye kwa bafu. Enda nyongesha. Vitu gani hizi?
Hiyo ilinipita. Hiyo ilinipita. Black Cinderella chukua mic.
Iko kwa blog if I'm not wrong. Comment section ni watu wangapi walionako hiyo kitu? Iko kwa blogger gani inaonyesha hawa watu?
Nilikuwa na nimeingia level 18. Vui V8, piga makofi. Nimetuma katona nimeandika level 18.
Oni katona nimetuma katona.
Nakwambia Jaji Cinderella, Omsiani amebeba mzinga. Omsiani amebeba mzinga kwa kinyasa, ilikuwa imesimama sasa mpaka mili. Nikasema "Wui, huyu mtoto mdogo kuzana na hii mzigo."
Picha hiyo akili.
Wacha nikwambie V8, unaona Musahulu kama nani, kama Samir. Huyo akikushika hivi, eh? Kweli huwezi blame Mbilikimo, sikudanganyi. Kama hiyo ndo kitu uliona, kama hiyo ndo kitu uliona V8, huwezi blame.
Nakwambia mzinga.
Alafu ni mshamba, upate mwanaume amebebana hivyo alafu ni mshamba V8. We, bana kupiga vitu.
Lakini wacha nikwambie Jaji Cinderella, mimi hata katika hii hali yangu ya kukosa kwa muondo, nakwambia kama muondo ni Jaji ni Captain Samir Lehimbe Lehambe Lehambe mwana wewe, yaani ile mzinga niliona nilisema "Ah, tawe tawe mwana jeni tawe." Huyo msiani amebeba.
Usikii watu walikuwa nashikiliwa vilenje. Akidinya nasikia akisukuma ndani, mnashikilia miguu huku ndio mtu akae sawa sawa. Nasikia inapita vibaya. Woi my lord. Anyway, watasema tunamtaka aki V8.
Mnasema mimi mtu amebeba mzinga anapeleka wapi? Wewe kwani hujui kiuno kubwa itakangi mzinga kumzinga? Hata wewe unajua hizi vitu. Mimi mzinga napeleka wapi nani? Hata mimi nikakunywa guarana sitaki mzinga ya Gilbey's. Mimi mzinga napelekana nayo wapi? 2026 mimi ni baby girl. Nikome. Mimi niko na muda ya kusumbuana na mizinga.
Imekupea trauma kulako hand heart. Wacha nikupee kwa hand heart.
Sasa, haki sana.
Boy, Akishinyauyoma amechukua hand heart.
Haki sana. Kwani unatumia hapo nini?
Ko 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 ko.
Unatumia hapo moderator wangu chini
Shush.
Ati vitu tatuko. Mnasema naongea Kiswahili. Ati nitume wapi? Tuma kwa V8 backup. Tuma kwa V8 backup. Guys, simnitumia handa hata kama ni mbili. Nini alikuanga guest wangu alikuwa anataka kunitumia kwa alafu imeendea moderator. Iko tu sawa, moderator na mimi ni same. Hawa moderators wangu wanajitoleanga.
Atuuliza. Ah, shi Nyauyoma, huyu Shinyauyoma V8 eh? Alikuwa anafinywa huko alafu Shinyauyoma anapitanga anapita backbench ananisalimia anasema huya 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 nikasiriki.
Anakuanga na maturity.
Eh, alikuwa anapita huko kwangu.
Guys, naomba mnipigieko live goal. Tukiendeleanga, nataka msikie hii recording tukiendelea na umbea ya Western.
Kutoa matiti nipige huyu mwanamke kofi.
Nakujia pia. Hatuogopi. Yeye anasemanga ni first lady wa wapi? Ngoja tu hizo message za M-Pesa nimengoja. Hizo yenye alisema alinunua stroller ya mtoto nimengoja. Nimengoja sana atoe. Na anasema ati mimi ndo nilimtext hata hana adabu na yeye ndo alinitext kujipea kimbelembele. Sasa nangoja nisikie akisema na date governor.
You are right, happy happy.
Anajua mimi na date nani? Hmm? Anatishia watu na date governor. Hebu muulize kama anajua mimi na date nani. Hebu mwambie mimi sinuangi uoga.
Mimi nauliza kama HANNAHBENTA anataka watu tujue ana date mtu mwenye ni important na ni mtu ako na pesa. Guys, kama mimi tayari naishi maisha yenye HANNAHBENTA anaishi, nakiweza tap tap napatako vitu zangu. Haiko heavens.
Alafu napata mtu, niko na mtu anajiweza. Naenda kutafuta na baby daddy tupelekane wapi? Na tena kutafuta baby daddy wa matusi nipelekane na yeye wapi? Eh?
V8 ndio nikuambie, baba watu wanaweza pata hata mara 100, mama ni moja. Baba unaweza pata hata mara 1000 lakini mama ni moja.
Nani huyo amefinya point hivyo?
Si ni huyu moderator wangu.
V8 ama ni nani?
Ni huyu moderator wangu.
Shinya Uyoma kama kawa.
Shinya Uyoma. Kesho asubuhi niko hapa na soda. Hebu rudia tena.
Mimi unajua uzuri wangu.
Unaweza pata hata mara 100 ama mara 1000 lakini mama hauwezi pata mara 100 ama mara 1000. Mama ni yule mama yako, hata akuje mama wa kambo ni yule tu mama yako mwenye alikuzaa. Iwinjo?
Maber.
Okay.
Yes. Baba hata mara 1000 hata mara 2000 utapata. Tuendelee.
Ati mtu anasema nani anapenda anaonako Junior akiwa Minnesota. Wacha nikwambie kwenda kwa Minnesota itakuwa rahisi vile watu wanafikiria. Lakini mimi nauliza kama wewe new mother, bado mtoto ni mdogo, si hata angelele yako mtoto alafu asonge pale mbele, ndiye akiona mtoto ameendaenda anataka kuanza kujoin shule, ndiye anaanza kujifanya ni kama anataka kusaidiwa kulea mtoto, akitafutanga njia ya mtoto kupata makaratasi. Lakini jamani, mtoto baada ako na miezi, mzazi wako hata kidonda ambacho alitusiwa bado iko live. Yaani nakuambiako mimi na hata wachana na sisters, even my relatives wasikieko ati mwanaume ananidate ametusiko mamangu kwa mtandao, kwetu huwezi kanyaga. Ndugu yangu anafanya tu panga chini, rua rua rua, rua. Nakwambia kwetu hamwezi ona. We.
Hata hivyo, wacha hata hivyo panga V8. Hata tuseme kama watamhurumia, lazima wafanyike tu kimila. Amesababisha laana kubwa sana. Mama mzazi mwenye amezaa bibi yako na bibi yako amekuzalia mtoto, unatukana aje hivyo? Usi ni kama mama yako.
Mimi si kwa ubaya, lakini mtoto wangu anajua aliambia watoto wa ndugu yangu ati dadi yangu ako majuu. Mimi muda ya kusimama na baba bidadi ushinde maonyesha mtoto sijui Atieno, sijui maonyesha mtoto sijui Kamau, umaonyesha yako mtoto sijui Angangoa, hiyo muda sina. Confusing a child is very wrong. Na unajua ubaya wa Hanna Benta, sasa anajifanya ako na Captain Sammir, anataka kufanya co-parenting. Kidogo kidogo utamuona ako na Kamau, kidogo kidogo utamuona na Collins, kidogo kidogo akutana na brother ya V8 kutoka Shimalavano, ampatie kwa window. Hata mtoto anaconfusiwa. Hebu mniambie tofauti. Mimi natafuta tofauti pato, wote si ni wafupi. Abana wote ni wafupi. Jina ndio tofauti. Na hata afadhali saa hii Cindy ameanza ku upgrade, amepata Steve Nice. Steve anakuja next week. Steve anamtumia kama content. Unajua shida yangu Judge na wanawake wa hii app. Hawa wanawake hawajifunzi. Hawajifunzi kwa sababu kama Cindy saa hii Stania anataka kumtumia position ya homa, I think so. Ni vile hii nyingine tu na hii nyingine ni nyeupe. Mimi naona hiyo ndio tofauti. Tena nyama, unajua huyu mwingine akoko na kanyama, huyu mwingine pia ni mfupa mikavu iliyotabiriwa. Eight, eight, eight. Sasa huyu mwingine ni mifupa mikavu iliyotabiriwa. But mimi ukiniuliza tofauti ya Mbilikimo na Cindy, hata Cindy akoko afadhali, hata Cindy akoko tafadhali, kwa sababu thank you so much. Hebu chukueni mic nitafute recording tumetumiwa.
Hey. Shinya Uyoma, ebu finya. Finya tu mkhana, finya.
Hapa kidogo tu watoto wanapiga kelele kidogo.
Rosie, gari ni nini? Gari ni nini, my dear? Gari ni kitu yenye unaweza kufia tu hapa ndani kwa barabara. Gari is not all. Ule msichana ako tu na ile like, ako tu na ile like ya Tuseme he, oi Mungu, sijui nitasema aje. But penye TikTok imefikisha ule dem, I don't think anahitaji hata co-parenting. I think hii ni mambo ya kwenda tu Amerika vile tunasema, na sioni hata ikifanyika. Na hata kama Samir atampeleka Amerika, naona Samir mwenyewe akimripoti.
Black Cinderella ni kama wamejaribu huyo dem aende Amerika. Hata hiyo harusi haikuwa harusi ya kawaida, unaona? Haikuwa harusi ya kawaida. Donge, si ndio?
Yeah.
Eh.
Mimi sioni harusi kani hata ikutangazwa harusi kani. Harusi yenye mwanaume amekuja leo amefanya harusi kesho. Kwani harusi kani yenye watu hawajipangi? Eh? Na venye nani Captain Samir ingekuwa tu hii harusi ni ya nini ya nini? TikTokers wangeenda kucha huko. Tungeenda kupigania mchele na Cindy. Eh? Lakini wacha niwaulize kabla zeke zako ile recording, mko na tabia mbaya. Mimi sasa mkisikia TikTok ako na event, mniambie nitaendako. Mimi naogopanga kuenda, lakini kwa sababu amu kuenda event ya nani ya Githaiga, michele zikamwagwa. Mimi next time mtu akiwa na nini event nitaendako. Ndio mkuje kunicharaza ni wakanyake.
Taomba.
Pesa alipata, lakini venue kukuwa empty.
Hey! Hey! Tina! Hey! Elemoni parankui. Ni nini mbaya?
Na ujue hii ni ya
Alitoka hapa akaenda. Jilusi alitoka hapa akaenda kunyonga maiye Nyasaye.
Na nakwambia ujue kuna ingine. Angalia, angalia macho ya Gilo. Angalia macho ya Gilo. Angalia macho ya Gilo.
Imeshalegea. Imeshalegea.
Na mjue hiyo ingine nani Captain Samir ako kwa kinyasa ya black. Captain Samir ako kwa kinyasa ya black hiyo ingine.
Bwe kako tena. Kiete bwe kako tena.
Kompyuta imefura.
Woi my lord. Hey.
Weka kidogo ujue utafungiwa live. Weka kidogo.
Juu ya nini?
Kama ngumi. We. Hapa Nyasaye. Hey.
Sikia kila anasema ati amejikaza.
Ebu V8, V8. V8 nimeexclamate bwanangu amekimbia haraka haraka one ni mboro gani na adma. Hebu play. Ndiye ajue kudance hivyo. Hai. Play play.
Niko practical.
This is you. Bring the dance oh. Bring the dance oh.
Kidogo sijafungiwa account.
Hata mziki haiko lakini anadance.
Yes.
Hivyo sasa.
V8. V8.
Hapa kando huyu mwenye ako na 143 coins alikuwa amecheka ni nani?
Huyo wa blues ni okay, ni Captain Samir akina nguvu zake za kiume zote.
Hapa chini kando ya Gilo.
Mtu hujui anajiita Honorable Cynthia, hawezi mjua.
Kando ya Gilo ni nani? Oh.
Asia tueleze kinangaubaga kwa nini ukarekodi ukaiweka.
Niko aje? Na niko aje wadau?
Uko poa. Kwa nini ukarekodi ukaiweka?
Na bado niko na ya mtoto wa Ana mkubwa. Ana ako na mtoto mkubwa. Yeah, huyo si first born wake.
We Papa Nyasaye.
Chai, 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 leta.
Papa Nyasaye.
But Mungu atusamee. Hayuko sawa yani.
Mungu atusamee. Mungu atusamee.
Yeah.
Mtoto yuko sawa.
Lakini ule dem si aliletanga hiyo story hapa kwa TikTok.
Yeah.
Ule dem wakati walikuwa wanacharazana.
Kuna mtu aliwahi leta. Unatoka karibu na kwao.
Yomo chinya uyomo uko toxic.
Nilikuwa na boyfriend. Oh, but mimi ni Mluya. Yeah.
Nakumbuka ngorevako omwana ngorevako ulikuwangu
Asia.
Eh,
unalijika.
ndari ndatekha mbula burekeo lakini riria ryasumbwa kidogo.
Ulikuwangu unalijika.
Ndaru.
Yaye. Yaye.
Narwanyi. Narwanyi. Haya.
Asia. Asia.
Bandu betsa TikTok nebekhola bakhana oyo ni mukhasi mushiro.
Mwana boli chai ya HANNAHBENTA ililetwangwa hapa kwa platform ya Gigi ana na mtoi mkubwa.
Asia ngoja.
We,
Eh, na ikabrashiwa off.
Chai ilitoka kwa hii TikTok.
Yeah, tunajua tu maceleb lazima izimwe, lazima watu wazime. But ukweli ameko na mtoto mbele za
Yeah.
Kikuyu mtu akizalia nyumbani wanafichanga sana sana. Hata wanaweza sema ni dada yako. Hata wanaweza sema ni dada yako, si mtoto wako.
Lakini hata si huko peke yake.
Ni vibaya Kikuyu.
Nini mingi.
V8, V8, ngoja nikanyage umalaya takataka umbwa ghasia, nitole mama yangu kwa mdomo yako na kwa kuma yako wewe Aswito, unasikia? Takataka wewe, panguza matako, osha kinembe, toa mama yangu kwa mdomo yako, unasikia?
Ngoja, ngoja.
Sasa
Sura mbaya kama mavi imepigwa kwa ukuta.
Unatukana nani? Mimi na wewe tumekosana na wewe wapi?
Mbuzi wewe, kinembe mfupi wewe, takataka, muangalie.
Ni hivyo, Cinderella ni hivyo. Cinderella ni hivyo, ni hivyo. We, hapo utaangushwa na moderator. Watu kubwa kubwa moderator
V8, pole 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 poleni guys, poleni guys.
ni hivyo. Nilikosa nini?
Poleni guys. V8 cha haki, cha haki juzi nikiwa na shida cha haki, ngoja Shinya Uyoma, cha haki juzi nikiwa na shida na house help yangu mpaka presha yangu ikapanda, nikafungua live eh?
Mama huo.
Nikiwa natafuta 3500, najua mnajua hiyo story. Mimi nikapigia mamangu simu, ni mama yangu, unaelewa V8? Nikaambia mamangu nisaidie na do. Huyu msichana kuja kunitukania mama yangu kwa comment. Unatukania mamangu ati umekasirika sana. Nikamuuliza ni nini? Ati amekasirika sana. Mimi nimeomba mama yangu mzazi pesa. We ni nani? V8 bwana, mama ya bwanangu anatutumianga pesa kwa hii nyumba. Kila mtu oh, wacha nilale V8 nitaharibu. Bye. Wacha nitoke.
Angalia Aswito, sitawapandisha hapa kwangu mkuje kutusiania hapa. Mtakutana huko hapa tunafanya analyzation please. Hapa huwa tu nini hatutusiani. No, siku up me I thought hata siku
Hapa hapa ni kunoma. We will not up you Aswito. Wacha amalize alafu tutakuapa akishamaliza. Willingly. Kama utataka.
hata tukimaliza hatuwezi. Me I've never seen Aswito hapa.
Hatutaki hapa, hatutakangi vita.
Wala hatuni hapa.
Tuko kwa nini? Sisi hatutakangi vita.
Oh, hapo kaende. Hatuni tukipandisha mkanyagana.
Yaani mama Mapounds, mama Mapounds unataka vita.
Cinderella ako poa, anajieza.
Hey, mama Mapounds wacha, wacha vita.
Hebu tuma hatuni kwanza. Mnalipenda kulikukanyagana. Tuma hatuni kwanza mkanyagana.
Nimemiss round one. Cinderella yuko sawa.
Mama, mute tu mama Mapounds.
Hebu request
Naona ukiharibu hapa mbele.
V8, V8, pandisha hiyo malaya hapa juu.
comment section ngoja. Ngoja hapo comment section.
Pandisha hiyo malaya hapa juu.
Comment section nasikia.
Hata panda hapa.
Ngoja the most, nyatiwa the most. Comment section apande kaende ama comment section
Pandisha yeye. V8, V8 pandisha yeye.
Yani.
Pandisha. Pandisha yeye. Mbwa yeye ananiadresi ya
comment section.
Na unamjua.
mamangu kwa nini?
Na unamjua.
Simjui Asia.
Hapana.
Walai mimi simjui.
No.
Ati wewe V8 nikuulize V8, V8 kuna siku mimi nimenyonywa V8, wacha nikuulize, kuna siku mimi nimenyonywa matiti na bwana yangu mbele ya mtoto wangu.
Yes. Kaende.
Hizi mavitu zioshangi kuma zimeparara kuma. Unani address ya bwana, mtoto, mama yangu. Who the fuck are you? Pandisha hiyo umbu hapa. Pandisha yeye, kwani nani ameogopa? Ala.
Haya, Aswito huwezi tusiwe ukiwa comment section request.
Hayuko kwa guest, hayuko kwa guest, hayuko kwa guest.
Lete yeye hapa, mtumie request Shinya Uyoma, tumeona wangapi?
Aswito. Aswito panda.
Tumeona wangapi? Eh.
Usitusi mtu ako comment section. Kama atapanda mpelekane.
Wewe hakuna mambo ya you are mistaken. Na by the way, vieti nimetoka kumshika, nimemshikia kinembe hapo kwa Nyangi Nyalego nikamutiwa. Wewe, I always mark accounts that insult me, vitu za familia yangu. Niguze, mimi nilikufa. Ongea kitu yoyote, mimi nilijiua, niliiba pesa.
Angalia, usitusi mtu ako kwa comment.
Lakini wachana mamangu wewe.
Wacha apande mpelekane.
Wachana mamangu kabisa.
Aswito, hebu request. Wacha apande mpelekane.
Mimi mnajua mi niliokoka. Mimi siku hizi sitaki kuona.
Aswito,
Mimi nimekuwa msichana mzuri.
Aswito,
Aswito panda tu mumenya.
hapana, nimesema hatumute mtu. Kwanza Judge Cinderella, Aswito akipanda nataka kusikia side yake kabla mjaanza kupelekana. Aswito request.
V8, V8, V8 akipanda nataka ni mute na nataka akuje na ile moto alikuwa nayo jana kwa FYP. Ngoja nitafute mtu alikuwa kwa FYP.
Oh, nilikuwa mpaka kwa FYP.
Unajua alikuja kwa comment section, alikuja, unajua mimi nilikuwa naongea mambo ya Big Daddy na Sonkei.
Haya, Aswito panda. Umute.
Akuja kwa comment section ati wewe ati bwanako anakunyonya matiti mbele ya mtoto, ati wewe ati kwanza ati kitu imenikasirisha sana unaomba mamako pesa. Niombe nani mwingine? Mamangu ni mamangu, wewe mbwa.
Tulia, tulia, Aswito request. Aswito akirequest aongee.
Lete yeye hapa na sitaki maneno ya explanation. Kuja na ile moto. I will mute V8. Kama anajua kutukanana, I am muting. Wacha amalize munipe mic. Tuone sasa.
Aswito request. Uongee, nataka kusikia side yako ya story kabla hamjaanza kukanyagana. Guys, hapo juu kuna line ball, kuna
Aswito yuko kwa nini request list? Hayuko, hayuko.
Ndio huyo, ndio huyo anakuja.
She's not there.
Ndio huyo, she's coming.
She's not there.
Ako kwa njia presidential escort. Alikuwa anashindikizwa na real squad.
Okay.
Na mute Judge Cinderella. Aswito, where's the problem?
V8 niweke chini, V8 niweke chini ndo nijiheshimu.
Mnaulizana Aswito, where's the problem?
Niweke chini.
V8 niweke chini.
Unajua hata sie nini huyo pia mimi nimeona
V8 Usikue chini.
Hebu mute watu wote kwa guest mute.
akinitukana kwa comment ati wewe kuja hapa malaya. Mimi sijui ananitukania ni. She's mistaking the person. Unasema nimekutukania wapi? Saa ngapi? Unajua hata siku unaniambia sijui mambo ya house when mimi sikuangi kwa madini. Ukiniona nimekuja hapa nipite na kuenda.
Mtu
Wa chai Cinderella.
Waache wafinyane bwana.
Ai, ai,
Kwema. Kwema.
Swale hakuna, Swale
bye.
Finyaneni jamani, muane.
si kwema.
Sisi tuko hapa
Bye bye guys, mimi si mtu wa machai, mimi si mtu hata ukifungua hata mimi utapata any point.
Swale si kwema. Wewe umetoka kwa Nyangi Nyalengo ndo umechange heart. Kwa Nyangi Nyalengo si ulikuwa bado unanitupia mdomo kwa comment section. Sasa ndio unatoka kwa V8 ati sasa umekuja na sauti ya chini.
Nimekuuliza, enda kuuliza, tumekuuliza huko hapana. Nyangi, mimi hupatiana gift, mimi huwa siombangi huku.
Wale huyu mwanamke alinitukana jana mimi bwana yangu mtoto. Wewe hujachange picha.
Ai, hapana, Cinderella una mambo. Ai, hapana.
Mimi si mwendazimu, mimi si mwendazimu guys. Mimi si mwendazimu. Wewe mnajifichanga kwa comment section, mnadhaningi sisi tukiwa hapa juu hatunanga feelings na tuangaliangi account zenyu. Mimi nitakwambia hata ulinitusi, nilikumark wewe, nilikublock wewe. Wewe unani address ya mamangu wewe, mimi sikujui. Wewe ni nani wewe?
Finya.
Imagine Swale, mimi niliomba mamangu pesa, ati huyu msichana ananiambia ati amekasirika nimeomba mamangu pesa na niko na mwanaume kwa nyumba.
Finya.
Mama ya bwanangu anatumanga pesa hapa kwa hii nyumba. Mamangu ni mama yangu. Unataka niombe nani?
Na kama uliomba mama yako pesa, kwani kuna shida? Mbona mtu akuita mjarasi kama uliomba mama yako pesa?
Wallahi chini ya uyoma, mimi ninataka, mimi ninazaa. V8 mimi ninazaa. Kama ninadanganya nikufe nikizaa. Huyu msichana aliniadresia mamangu, bwanangu na mtoto wangu. Na alisema mimi nanyonywa matiti mbele ya mtoto wangu. Mpaka nikauliza FYP, uliwahi ona bwana yangu akininyonya matiti mbele ya mtoto? Mnaandikanga comments zingine mkifikiri mmejificha sana. Hata watu wakuwe 1000. Guza mama yangu, bwana yangu na mtoto. Nitakumark na sitakusahau.
Finya.
We nitamfinya Swale. Hey, tuko na emotions pia.
V8 unajua mimi nikija hapa naletanga mboka. So sishangae layo nikiruka upate kinembe, sawa? Niko hapa at least na wewe pia upate kinembe, sawa? V8.
Okay,
Wale kuja kwa upole.
Finya Cinderella, usikubali mtu asikufinyie mamako alafu kisha sijui nini.
Kuja ukiteremka kwa upole.
Wacha nikwambie Swale, wacha tukanyaganye TikTokers hapa. Nikanyage Swale, Swale nikanyage watu wenye wako na platform. Lakini si mtu ajifiche kwa comments, unatuandikia ma comments ukijifanya sijui nini alafu unakuja hapa, mimi sikwangi mtu wa chai, nitakutomba na dildo. Na kuna kenye utaniambia wewe. Guza mamangu.
What?
Nilimwambia leo kwa Nyagina Lengo, toa mama yangu kwa mdomo yako wewe. Afadhali mimi niko na mama naweza omba pesa. Watu wako na mama hawezi piga simu nyumbani. I'm blessed differently. Mamangu ni mamangu, hata nimwombe shilingi moja. Mamangu ni mamangu. Ala, na unitolee bwana yangu kwa mdomo yako.
Haya, sawa.
Ala.
It is okay, guys.
Usijifiche kwa comments. V8, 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 pressure yangu itapanda, pressure yangu itapanda.
Guys, I'm just everybody. Na watu wa comment section, watu wa comment
V8, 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 tulikuwa tuna feel poa, wacha tu nitoke please.
sawa. Ah, tulia tu na ni hivyo, sishaongea. Watu wa comment section, guys, kama hujaguziwa
Waingo, Waingo, mimi Cinderella, Waingo.
Kaa hapo, tulia hapo, mute, mute tu, tulia hapo. Mute tu, mute.
kama tulia ni hivyo.
Mute tu, tulia hapo mama.
Kama hujaguziwa mzazi, mimi kuna mtu hapa alienda akaandika kwa clip ati babangu ni malaya analalanga na yeye.
Mute.
Mi babangu alikufa kitambo. Huwezi kuja hivi bila mzazi. Na hiyo ni comment. Watu wana comment vitu kwa hii app mpaka unashindwa. Jesus Christ of Nazareth. Cheza na TikTok wewe. Hawa watu wanaongeanga polepole ama wapandangi guest waogope. Hawa watu wa comment. Hey, haijakuhit bado. Anywho, tuendelee.
Na tuwekee makende, tuwekee kitu ingine.
Hey, babe. Mwacha amalizie, mwacha amalizie.
Ah, babe, ni hivyo usimalize. Babe, ni hivyo. Babe.
No, you want to dance? You want to dance?
By the way, kwa watu wote captain ndiye amedance poa by the way. Mimi
No. Comment section.
Amedance poa. Comment section watavote.
Okay, Captain na mimi. Okay, let's go. The captain na mimi.
Babe, hiyo we. Baby.
He's got talent. No, I like that. No, he can dance. Okay.
Nakwambia wa confuse bibi harusi anasema babe, baby.
V8, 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 pole sana. Real Squad, please. Mama, tulikuwa na wewe kwa FYP na ulikuwa unaona hizi vitu. If you know anything kuja useme. Mi watu wanaonanga mi ni chizi.
Alishaandika wakati uliuliza nani alikuwa kwa FYP akaona na Real Squad ameandika hapo, labda kama hukusoma comment yake. Sio mimi nimeshangilia.
Walai V8. Haya, sawa sawa sawa. Sa poleni, poleni sawa.
Alishakubali akasema
Real Squad apendangi vita. Huo si wa vita. Mimi ndio wa vita.
Amesema alikuwa. Mimi niliona comment yake.
Alikuwa Shinoyoma. Unaona wakati nilikuwa kwa FYP nilikuwa nafinya Sonkei vizuri. Simtusi lakini nilikuwa namfinya. So tulikuwa tunaongea na Real Squad.
Ukifinya Sonkei mimi niko na wewe 100%.
Tulikuwa tunaongea na Ngoja kwanza Ngoja kwanza si tulikuwa tunaongea na Real Squad kwa comment section. Hiyo comment ilipita hapa na huyu Aswito. Mimi siwezi mdanganyia.
It is okay.
No,
Cinderella, it's okay. Rudisha vibe yako ya analyzation.
It's okay, Hata sisi tunatukanwa tu hapa Judge Cinderella. Wachana na yeye. Wachana tu na yeye. Wacha.
Fine, it's fine. Yeah, wacha nimewacha kabisa.
Hajaonyeshana kichwa. Ulikuwa unaona kwenda chini.
No, no. Kabla
Ako sawa.
Yeah, ako sawa. Hiyo ni talent pia.
Okay, so Beauty.
Si kuna hiyo Beauty, si Beauty alikuwa na dance huyu Beauty.
Hello, Beauty. What song do you want, Beauty?
Guys, wacha niwaambie kama mwanaume ni kama captain, wacha nikae. Mimi mwanaume analenja mafurumbanya na nini kwa kamera? Hapana.
Hii ni matako ya nani?
Eh? Ati?
Hiyo ni matako ya nani umeweka hapo?
Ah, uliza blogger.
Sale- Hii ni yako.
Blogger si mko nao hapa.
Nimeona matako kameinama kwa sink.
Na si ni kwa video vyaita ametokea. Mimi mafurumbanya yangu haitoshani hivi wewe. Wewe unajua hata TikTok sikujangi na kamera ya mafurumbanya. Wewe usinitafute chokozi. Mimi mafurumbanya yangu TikTok ikiona akaunti inaanguka.
Wewe V8. Eti eti mafurumbanya yako.
V8 na Samir.
Ah, dada kama dada.
Swale. Swale uko na mafurumbanya.
Sakina kwema.
Ii, Swale.
Mimi hata sikujangi na kamera, nikikujanga na kamera waone nini akaunti yangu inaendanga we mnikome. Huyu sijui alikuwa nani. Neme, I think si mtu mwenye tunajua. It's not a common person on TikTok. Guys, guys, mimi aibu naweza weka wapi? Mimi hata nilikuwa na mimba miezi 9. Ndugu zangu,
Haijasimama, bado haijasimama. Hiyo kitu si ni kubwa.
Bora Jila, bora Jila apate papers. Bora Jila apate papers.
Umesema muhimu ni papers.
Apate papers. Bora watazungusha hiyo makei. Bora Jila apate papers. Tuendelee.
Hiyo pombe ya Captain Samuel. Saidieni love emojis. Saidieni love emojis. Hiyo pombe ameshika kwa mkono. Love emojis guys.
Babe, songa nyuma kidogo tutafungiwa account.
Kuna warning.
Eh, nimeona.
Umebambika V8 we. V8 ni kama umependa Samir, venye unacheka hivyo umebambika. Hey, ni kama umepagaa. Ai,
Mwanaume anadansia vitu zangu kwa watu. Mimi V8. Hai! Wacha nikwambie mimi hata mtu
Ukiangalia body language ya Jilo, hata ukiangalia body language ya Jilo, hata ukiangalia body language ya Jilo, Jilo hajafurahia. Ni ile tu ana fake smile.
Na mbona namuita babe? Mimi hata babe mbele ya watu siwezi kukuitako. Ati Vieita amependa lakini mnaniona.
Sasa si ni bwanake? Ni bwanake.
Ati Swale, bwana mimi kuja kudanisha manini yako kwa kamera. Imefura hivi imetoshana mzima mzima. Mimi watoto waone kitu nakulanga? Hapana. Ah, ai, hii vitu ni siri. Ati vitu kwa ovulation. Lakini comment section mnanioneanga hiyo si.
No no wonder wanawake wanakimbia huyu nani.
Ah, hii kwenda US hapana. Hii kwenda US iko na maneno. Mimi narudi wapi Savage? Mimi naenda kuumia. Hai! Mimi naenda kuumia. Mimi ni baby girl Savage. Aki nisikudanganye. Hapo mtanisamee. Msema Vieita anajifanya nini? Mimi ni baby girl. Ii! Ah, ah. Unajua Savage unaweza kukua hujai date Mkisii. I am telling you, kama huyu jamaa ni Mkisii, ongeza ugali juu ya hiyo vitu zenye umeona. Usiku una hema. Alafu ongeza hiyo asma ya V8. Ai. Majirani watakuja kukusaidia kwa jazi ambulance. Hmm? Mimi kama maisha ni hiyo, hapana. Wacha nikae bila. But now I'm just asking in good faith. 28 minutes ago. Guys, kuna mtu wako hapa amenipigia simu? Kuna mtu kwenye mko hapa kwa live amenitafuta kwa WhatsApp. I'm asking. Nakwambia kesho yake hata huwezi enda duka. Ai. Guys, unajua hizi vitu zinafaa kukua starehe, si mateso. Hii ishaanza kukua mateso. Hebu nione guys, hebu mtu ani gift nione kama ni hiyo sio nimesuspend gifting ama ni nyinyi hamujashika.
Alinunua stroller ya mtoto, nimengoja. Nimengoja sana atoe. Na anasema ati mimi ndo nilimtext hata hana adabu na yeye ndo alinitext kujipea kiberembere.
Apati coins kama kitambo, si ahame nyumba. Kukosa kupata coins ndio kurudi kwa nini? Kurudi kwa baby daddy? Hapana. Mimi naye, mimi ni kwa baby daddy sirudi tena. Mimi ya ujinga hapana. Ai. Wanawake wangapi wamelala kwa hata kwa mkono na watoto wao? Hii ana imekuwa too much. Lakini mimi after Kenya nimeona hapa, najua sikuwa nimeona vizuri. Kenya nimeona hapa, nimeamini Kenya inarudisha Anabenta. Wana mnapiga Anabenta kelele pia nyinyi mtakoma. Hey. Anabenta amekumbuka bwana. Wazee hukumbuka. Ana
Hizo message za M-Pesa nimengoja. Hizo yenye alisema alinunua stroller ya mtoto nimengoja. Nimengoja sana atoe. Na anasema ati mimi ndo nilimtext hata hana adabu na yeye ndo alinitext kujipea kiberembere. Sasa nangoja nisikie akisema na date governor. Anajua mimi na date nani? Hmm? Anatishia watu na date governor. Hebu muulize kama anajua mimi na date nani. Hebu
Guys, kuna siku katikati ya masiku asubuhi na mapema kabla bado mnalala, huyu Sonkei mmoja, huyu Sonkei fyetu, huyu fyetu mmoja aitwanga Sonkei, akaleta chai ya Kiki. Kiki a date governor guys. Kiki alikuwa anafanyanga kazi kwa mbunge.
Huyo mbunge, endelea.
Sasa Kiki a date governor, aache uongo, tuletewa detail yote. I think iko kwa Doli. I think Doli ako na chai ya Kiki. Huyo blogger anaitwa Doli. Chai Kiki iko hapo. Hakuna mwenye nini na muhimu sana si ako na pride. Lakini wacha nitumie swali ya Savage kuuliza hii swali. Nauliza, ndoa iko na miezi 3. Mshaanza kuongelelea mambo ya baby mama na mtoto. Ndoa ya miezi 3 mshaanza kuongelelea baby mama na mtoto. Ndoa ya miezi 3. Guys, if we never agreed that before to settle, Haram.
Confirm that gifting haijakuwa suspended. Guys, naomba mnisupport. Niguzieni live goal na waomba tu. Nitashukuru. Support this V8. Sasa mimi nauliza kama before harusi na mimi kuna hii siku ya harusi nilianalyze hapa, niliuliza au huyu msichana huyu jamaa ameland tu akaenda kufunga pingo za maisha ama wana hizi vitu walikaa chini wakadiscuss, because mimi before mwanaume nisettle na yeye chini, ako na watoto na mimi niko na mtoto, kuna mambo ambazo lazima tuongee, lazima tukae chini tupange mikakati. Huyu mtoto anaapia kwa conversation zetu, I'm telling you first thing. Na mimi slogan yangu ni if you cannot love my child, nakwambia tembeza kubwa kubwa. I am not ready to have a man who can atananidanganya ananipenda na hapendi mtoto wangu. Stop lying to me please. Wachana na mimi na wachana na love. Hata sitaki kunipendea mtoto. I just want you to respect my child. Love patia watoto wako. Just respect my child. And let me tell you guys, mimi kama siwezi respect watoto wa mwanaume, I'm not settling with that guy. Sina moyo wa kwanza kubeba watoto wa mtu na chuki kwa roho yangu. Hiyo time sina. So you respect my child, sitaki unipendee mtoto. Akosa kupenda na babake ukuje kumpenda. Respect my child ni respect wako. Tunaanzia hapo. Kwa sababu kidogo kidogo nitakwambia love my child, nikupata kwa kitanda na mtoto wangu nikuingize kisu kwa mapua na nipitishe itokezee kwa shingo. Kunipendea mtoto wachana nayo. Kazi ya kupenda mtoto wangu nilishakubali, mimi ni single mother, napatianga mtoto wangu double love ya mama na single na ya baba. Mwanaume mwenye hakunizalisha ama muda ya kunipendea mtoto nani, wachana naye, tusidanganyane. And in fact me, I'm not forcing a father figure in my daughter's life. Mahali tulishatoka palishaisha, tuko phase yengine yenye saa anajua anafaa naweza ingia kwa shower nikaoge. Masaa ya kubembeleza mtoto wa mtu, mwanaume wa mtu akuje kunipendea mtoi. Na kuambia guys, wacha nikwambie kuna kesi ilifanyika.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.